Siku ya tatu katika eneo la magharibi mwa Kenya, kikosi cha Kenya Kwanza kinaendelea kujipigia debe.
Nyasaye no muya.
Kikosi kimekuwa katika kaunti za Vihiga, Kakamega kuwarai wakazi kuwapigia kura katika uchaguzi wa Agosti 9.
Nyinyi mumesema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile Hasla anasema? Katiba ama uchumi? Uchumi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, na tuwe na bima ya afya. Hebu nione wanasema uchumi.
Mgombea urais William Ruto amesema kuwa muungano wao una suluhu ya matatizo ya Wakenya.
Tumesema tunaweka Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana wetu. Munisikize vizuri. Tumesema hivi, mambo ya leather, textile, agroprocessing, value addition, manufacturing, housing, tunaweka bilioni 200 ili kupanga ajira ya hawa vijana wetu.
Hii kura tunaenda kupiga ni kura ya kuteremsha bei ya unga, ni kura ya kuteremsha bei ya gorogoro, kura ya kuteremsha bei ya mafuta, na ni kura ya kuleta serikali mpya.
Wakati huo huo, alimkashifu kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kile alichodai ni kuogopa uchaguzi.
Wacha kusumbuana na IEBC, wachana na register, hiyo ni mambo ya clerks. Wewe unashindana na mimi, na mimi niko tayari kuonana na wewe mondo humondo.
Lakini baada ya handshake, Raila akiona serikali inamdhulumu mnyonge, badala kumtetea mnyonge anaenda kutetea serikali. Na ndio maana leo hii unga inaenda juu. Mmewahi kusikia mzee Kitendawili akizungumza? Mafuta yanaenda juu. Mliwahi kusikia mzee Kitendawili akipiga mayowe? Mliwahi?
Kuhusu uchumi,
Mimi ninampeleka kwa Ruto ili ile factory setting nilimuweka tukiwa na Kibaki irudi hapa. Wakati tulikuwa na Kibaki, Kibaki alinipatia pesa nikajenga Ikuhu District Hospital. Iko.
Kesho naibu rais ataanzia kampeni yake kaunti ya Narok. Angela Cheror, K24 TV.